Yako.
Eh.
Ameshindwa kujizuia.
Yeah, ameshindwa kujizuia ndio.
Bwana dada pole.
Asante.
Inauma eh?
Wewe unaonaje hapo?
Eh?
Unaonaje hapo? Inauma hiyo.
Mimi sisikii chochote, wewe ndo shabiki unajua.
Basi ushajua jibu nalo.
Umetokea wapi?
Msongola.
Unaitwa nani?
Aisha.
Bwana pole sana.
Asante.
Unadhani leo shida ni nini mle timu yenu, shida ni nini?
Kaulize wenyewe.
Eh?
Kaulize.
Wewe ni shabiki umeona mpira.
Mimi sina jibu la kujibu. Sina jibu la kujibu.
Aziz Ki umemwona shida nini Azizi?
Amesema Beto huyo kamwendekeza tatizo.
Ubingwa kweli upo dadangu?
Ubingwa upo.
Eh?
Hata kama tukifungwa au ni mwanzo tu. Unaomba hii ni trailer, bado picha yenyewe kamili.
Mnapigwa 3 na Tabora?
Si ndio kazi yao kuanga hapo.
Kwa wamewanga.
Yule kipa nimemwona kachukua yale maji, sijui katemea mate kafanya hivi kafutupa chini. Nimemwona kila kitu.
Kipa wa Tabora.
Yule alikuwa mami yule kipa wa kwanza.
Bodi ya ligi ikemee mambo kama haya.
Watajua wenyewe bwana. Mimi hapo niache kwanza.
Dada pole.
Asante.
Ulijua mnashinda leo 5. Eh?
Ndio kawaida yetu.
Nyumbani ulijua mnakuja kushinda ngapi?
2 au 3.
Lakini mambo yamekuwa tofauti.
Moja pia.
Mambo yamekuwa tofauti.
Yeah.
Unalipi la kuambia Tabora?
Panga yeye Mungu hawezi kupangua.
Eh?
Utalopanga yeye Mungu atapangua.
Kwa Mungu leo amewabariki Tabora. Sema
Sio kila siku tushinde sisi tu.
Lakini 2 mfululizo.
Sio mbaya, ni kawaida hiyo, japokuwa tunaumia ila ni kawaida.
Simba wanashika kidedea sana huko mitandaoni.
Washike tu. Zamu yetu ikifika itafika, kama hatujapangiwa tujapangiwa tu, sio riziki yetu. Itakuwa riziki yetu labda iko mbele, tuwezi kujua.
Bwana mnaumia kweli kweli. Mechi haijaisha umetoka.
Lazima nitoke, afu sijawahi kuliaga, ndo kwanza mara yangu ya kwanza.
Imekuuma.
Sana. Afu uchawi wanao.
Uchawi wanao. Hamna, ni wa kiwango.
Uchawi unao. Kwa nini yule golikipa yule wa Tabora achukue maji aanze kuyatemea mate afu afanye hivi afu atupe chini, ana maana gani?
Alikuwa anawapiga mkwara tu.
Atupiga mkwala. Ndio mkwala ndio ushaingia sasa.
Umeingia ubaridi. Eh? Azizi anachofanya akionekani.
Hata kionekana mpaka watu wengi wanaona muelewe.
Unalipi sasa la ukiambia timu yako ya Yanga?
Itashinda tu, na itulie tu.
Mtulie.
Hatuna hata watulize pressure.
Gamondi hamna shaka naye.
Hata tunashaka naye, ila tu Yanga watulie, wachezaji wasio na pressure, ni wasicheze ile kwa fujo.
Na
Wacheze kwa staili.
leo hawajakufurahisha kabisa eh?
Leo sijafurahi. Azam kidogo nilitabasamu.
Lakini leo
Kwa ni moja kwenye uwanja wangu.
tuna 1, 2 mpaka 3.
Kaka, hiyo ni kawaida. Si unanielewa?
3.
Afu ni mchezo. Japokuwa unauma. Si unanielewa? Kwa hiyo ni kawaida tu.
Ushawahi kuona Yanga imefungwa 3 na timu hapa nyumbani?
Hapana.
Ah bwana. Leo mara ya kwanza.
Ndio.
Lakini haya si mageni kwenye mji huu, lazima labda wewe ni mgeni.
Itajulikana papo. Itajulikana.
Bwana vipi?
Kama mjomba vipi?
Wanashangilia huko.
Wacha shangilie, wacha shangilie.
Kishaingia.
Ile mimi kitu kimoja nataka nikwambie bro, ushaona? Yaani Stephane Aziz Ki upigaji wa penalti siku zote anapiga upande huu mmoja. Mimi kabla hajapiga penalti mimi kuna askari nilikaa nao, nilimwambia kabisa lazima apige huku. Na hii haijai kutokea, yani kwamba sijui labda anabahatisha, ndo ni siku zote ni utaratibu wake ule ule. Sijui kina nani wote penalti apige upande huu mmoja. Na sisi leo tumepoteza, wewe mwenyewe kama unavyoona beki si da tatizo. Yaani mpaka Aucho anacheza beki. Inamaanisha hapo kuna changamoto. Wewe mwenyewe umeona. Ila mimi nachomshukuru Mwenyezi Mungu. Mpira wa matokeo matatu sisi tumekubali. Wao wametufunga baridi, haina noma. Sema tutajipanga na mechi ijayo inshallah tutapata matokeo mazuri zaidi.
Simba anashangilia sana huko mitandaoni.
Lazima ashangilie kwa sababu sisi leo
Sasa dada, mbona hasira?
Sio hasira, washangilie tu kama jana wameshinda, wameshinda wao.
Mimi sina kosa. Simba ndo wanashikia videdea.
Wameshinda wao, acha washinde. Kwani shilingi ngapi kushinda?
Kwani mimi nimefanyeje?
Sasa kwani shilingi ngapi kushinda? Si waache washinde.
Simba anafurahi huko.
Riziki yao ndio imewafikia muda huu. Na sisi kwetu itakuja tu.
Kule juu anasema baridi. Kule juu anasema baridi.
Sawa ni baridi, lakini na sisi kwetu itafika tu. Muda wetu ukifika utafika.
Kwa hiyo mnalipa kumwambia Simba sasa. Simba unamwambiaje Simba?
Yeye mwenyewe mwache aendelee kufurahi, kama kishapata pointi, kama ameshinda ni yeye mwenyewe. Sio sisi, ni yeye mwenyewe.
Na anasema huu mwanzo tu mtafungwa sana.
Bado ni kama kufungwa tutafungwa ndio. Kwani nakataa tufungwi?
hatuwezi kufunga tena mjomba. Hatuwezi yani kwamba ndio ile kwamba shukuru mwembe wani aka kitu kiwezekani. Leo sisi tumepoteza bahati mbaya, labda na mechi ya nyuma tulipoteza, ila wewe mwenyewe umeona. Sisi hatukuwa na beki zile beki zetu uhakika mtupu kena yao majeruhi kibao.
Sasa wachezaji wote si ni wa Yanga?
Ani wa Yanga, lakini kama Aziz W mwenyewe kama kafusiwa acheze na acheze sentafu, kama kafusiwa afu baadaye ana injury, yani anaumia na kuja kucheza Aucho. Hapo shughuli hamna.
Bundi anaopitia pitia.
Au seme hivyo, seme hivyo.
Bundi anawazengea zengea.
Ngoja niangalie mpira hujaisha, ngoja niangalie matokeo kwanza.
Dada eti ni bundi anazengea zengea.
Mimi sijui.
Anapita pita mitaa ya Jangwani.
Atajua mwenyewe.
Usiku mnene huu.
Alafu mimi nashangaa Simba wanavyotucheka. Wakijiona wao wamepanda juu, wakijiona wao wamepata wamefunga au wamepata point. Sisi hazitusumbui. Alafu kingine, si hatufagilii, si kushinda ndo tushangilia, kushinda ndo tufurahie. Tufungwe tusifungwe yote ni heri. Alopanga Mungu hawezi kulipangua.
Sasa kwa nini ulikuwa unalia dada?
Nilikuwa nalia kwa sababu nimeumia sana. Lazima nilie, sija kulia katika mechi zote zilizocheza tukafungwa, lakini sija kulia mechi hii ndo nimelia ya kwanza ninavyokuambia.
Dada.
Alafu siandafi chura yote alikuwepo hapo mbele yangu.
Bwana.
Yeah.
Na Yanga hii ambayo inapigwa 3 na Tabora.
Ndio nimekwambia hayo ni matokeo, hata utalopanga wewe Mungu atalipangua.
Mungu anapanga.
Ehe, anaopanga kwake wewe huwezi kupangua.
Mwe mnajiandaa na matokeo matatu.
Ndio nakwambiaje? Lolote utalopanga wewe, Mungu yuko mbele yako. Anaweza kulipangua au kutimiza, unaelewa? Kwa hiyo ni matokeo tu na huo ni mchezo tu. Okay.
Mashoga zako wa Simba wapo?
Wapo kama wote mbona?
Hawajakupigia simu?
Ah, janipigia simu moja afu haonaga sababu hizo za kunipigia simu sisi tukifungwa eti wananicheka. Labda siku tena labda ananiambia pole basi.
Mtaani unarudi vipi sasa?
Narudi, unaona mwandafia nani? Narudi mpaka kama niliweza kurudi Azam nishinde kurudi ya Tabora. Ah, wewe sio kweli.
Tabora katoka mbali huko.
Alafu sivui jezi sasa kwa sila sivui jezi. Alafu sienda mtu yote mbele yangu akitokea.
Bwana. Au nikupe sweta la kwangu?
Unipe stela nini mimi? Yaani nimekwambia nafika mpaka nyumbani sivui jezi.
Usifiche jezi. Bwana, watakuzodoa mtaani bwana.
Simwandafia. Subiri, kama niliweza ya Azam kwenda, nitashinda ya Tabora.
Watakumanga huko mtaani.
Wamenimanga hiyo ya Azam na hii hapa atanimanga vizuri na sivui jezi. Ninavyokuambia sivui jezi. Alafu sienda mtu yoyote yule.
Yeyote.
Tufungwe tusifungwe yote hela atalipanga Mungu wewe huwezi kulipangua, si unanielewa? Ndio hivyo.
Bwana, huu mpira. Pole sana.
Ni mpira, ni mchezo ndio tunaujua.
Pole sana.
Alafu yani naikubali Yanga yani kupita kinyama. Alafu ukiangalia mamangu Simba, mama na kakaangu mmoja Simba.
Unaikubali Yanga.
Mimi na kakaangu mwingine Yanga. Kwa hatuna hata pressure.
Pole sana dada.
Asante, nashukuru.
Sio kimya kimya. Unaona mimi nimetoka mapema kabla mpira kuisha kwa sababu hii inauma sana. Mimi nashangaa wenzetu Simba sio wanavumilia vipi? Hii inauma sana na mwisho wa siku mimi natoka mapema. Mpira hujaisha hata dakika za nyongeza bado. Na hiyo yote mimi namlaumu kocha Gamondi. Gamondi ajitathmini sana. Kwa sababu hii hali hii mechi ya pili tunafungwa. Umeelewa? Hakuna mtu ambaye anapenda kufungwa. Si mashabiki na wanachama tunakuja uwanjani kwa sababu tupate furaha ya ushindi. Lakini mwisho wa siku tunafungwa. Tumefungwa na Azam, tunafungwa na Tabora, wale makahawa sio watufunga kweli. Hii sio sawa kabisa.
Kuna mwana Yanga anapita kule, twende kambembeleze bwana. Tunaona analia kule dada, eh?
Yuko wapi?
Yupo pale, kampe moyo. Una nini cha kumwambia mwanadada mdada kama yule ambaye ametoka nyumbani kuifuata Young Africans anasikitika? Hebu mpe neno, mwambie neno moja bwana. Una lipi la kumwambia? Una lipi la kumwambia?
Mimi sina cha kumwambia, ni kumwambia tu bwana, inapotokea mchezo kama huu tumepoteza, haina haja ya kulia kulalamika sana. Hilo naelekeza moja kwa moja automatically kwamba hizi lawama kama unampa Gamondi mpe Gamondi. Mimi simlaumu refa. Refa alikuwa na sisi. Refa mpaka penalti ameiona kwamba kweli penalti ya haki na akatupa. Aziz Ki anapiga kule kule. Hata wachambuzi wa mpira kila siku wanasema bwana Aziz Ki ana kawaida ya kupiga penalti sehemu moja na kweli akapiga kule kule. Leo hii lawama zipo kwa watu wawili, Aziz Ki na Gamondi.
Kosa la Gamondi ni nini?
Kosa la Gamondi hasa kuchezesha mfumo ule ule, maana timu kubwa. Ukishakuwa timu kubwa, kwa maana timu kubwa au sio? Inabidi yani kwamba unapoona kwamba wachezaji muhimu hawapo, upange first 11 nyingine. Leo Bareka anamweka nje, kila mechi Bareka anamweka nje. Sisi kwa mkamfanya nini? Watu kama wale muhimu inabidi waanze mechi kwa sababu wana kasi na wana nguvu ya kufanya mpira uchangamke.
Bwana pole sana.
Asante sana.
Nyumbani kunafikika?
Mimi nyumbani nitafika hivyo hivyo, sasa nitafanyaje? Mimi nyumbani nitafika.
Mambo yamekuwa mengi.
Nitafika. Yaani hasa sehemu iliyopaki pikipiki yangu sipajui, mimi naondoka hivi hivi tu.
Pikipiki hujui iko wapi?
Si hata pikipiki nilipoipaki sijui, maana nishachanganyikiwa. Maana nimeuliza walinzi wanasema pikipiki ilipo hapa juu na mimi naondoka hivi na miguu tu.
Lakini unaondoka hivi.
Yeah.
Bwana pole sana.
Asante sana.